Pengo, unajifanyaga umetulia na nilijua tu huwezi kutulia Pengo. Umoni hata mgeni Pengo. Eh? Unachokonoa nini Pengo? Una hata meno wewe. Eh? Wewe ngoja aje tu hapa chamani tupate hela watu ya tule kuku. Wewe chukua tu juisi hapo na kamlija unyama tu. Pengo, Pengo. Pengo tulia. Mheshimu basi mgeni Pengo.
Jamani, kabla tujaendelea mbele sana, labda nipate kufanya utambulisho mfupi ili muweze kufahamiana, maana kuna wengine hapa hamfahamiani, ndio kwanza siku ya kwanza mnaonana. Kulia kwangu huyu bwana yeye anaitwa Bwana Mbobwajo. Mbobwajo yeye nimemchagua atakuwa ndiye director. Na upande wangu wa kushoto huyu bwana nimefanya naye kazi sana, yeye anaitwa Mr. Pengo. Mr. Pengo, najua wewe na Mbobwajo mnafahamiana kwa sababu mmeshafanya kazi nyingi kwa pamoja, lakini huyo mbele yenu hapa yeye ni mgeni kabisa, ni sura mpya kabisa kwenye familia yetu. Huyu bwana yeye anaitwa Shadura. Shadura yeye kazi yake ni mwandishi wa story, anaandika story nzuri sana kijana. Kazi yake nimeiona na nikaipenda, nikasema ngoja nitumtumie kwenye kampuni yetu, ndio nikaongea naye ili kusudi afanye hiyo kazi. Lengo la kuwaiteni hapa ni moja tu. Unajua tumefanya kazi ya filamu ya sanaa kwa muda mrefu sasa, na kama tunavyojua kwa sasa filamu zinazalishwa kwa wingi sana. Kila siku tunasikia movie zinatoka, kila siku matamthilia yanatoka. Ni wakati sisi Golden Sky Pictures tubadilike, tubadilike, tufanye kazi za kitofauti, tuwe tofauti na kampuni zingine zozote hapa nchini. Tufanye kazi zenye viwango kama Netflix huko, ma Universal Pictures. Sisi na sisi kazi zetu zifike kimataifa, sio kila siku kazi zetu zinaishia kuangalia mtaani tu kwenye malibrary haya. Sawa jamani, ndio maana nimewaiteni nyinyi, nimewaamini ili tufanye kazi. Sawa ndugu zangu. Jamani, wangapi mnafahamu Amitabh Bachchan?
Chama, mimi namfahamu, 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 namfahamu.
Safi. Haya, wangapi mnamfahamu Morgan Freeman?
Namfahamu chama, namfahamu pia, namfahamu, namfahamu.
Safi. Pengo, Pengo, ndio maana kukubali. Pengo, wewe unafuatilia movie, ndio maana kuelewa, sio wengine hamfahamu. Haya, wangapi mnamfahamu huyu mwigizaji wa Nigeria huyu amekuwa maarufu sana sasa, Richard Mofe Damijo?
Namfahamu, namfahamu chama, namfahamu, namfahamu chama, namfahamu.
Safi. Ndio inavyotakiwa. Haya, hapo hapo niulize swali. Hivi wale watu ni wazee au ni vijana?
Wasee, wasee, wasee.
Wazee, wazee, wale ni wazee.
Nauliza tena, wale watu ni wazee ama vijana?
Ni wazee, ni wazee kabisa wale.
Wasee chama, ni wasee.
Umejibu vizuri sana. Wale watu ni wazee. Sasa jamani, iko hivi. Mnajua ninyi madirekta na maproducer mnawapa sana nafasi vijana, mnasahau wazee wetu. Wakati kuna wazee wana vipaji, wana uwezo sana kuigiza, lakini mnawasahau, mnawapa kila siku uhusika mkuu vijana. Mimi nataka kwa sasa tutengeze movie inayohusu Sterling awe mzee, imuhusu mzee, mhusika mkuu awe mzee. Jamani, kuna kwa mfano ni rafiki yangu huyu nani huyu mzee Chiro Ahmed Road. Yule mzee anajua sana sanaa, afu na muda mrefu yule. Kwa nini msimpe mhusika mkuu akacheza filamu ya kitofauti ya kwake peke yake? Unaona? Sio kila siku mnawapa kina Salito, sijui kina Ray ndio wanakuwa wahusika wakuu. Sasa nasema ni zamu ya wazee wetu, tuwape heshima na wenyewe wacheze filamu. Nadhani mmenielewa.
Chairman, ah! Hapana, hapana chairman, hiyo nimekataa bwana. Ah, ah, chairman, mzee Chiro hawezi kucheza, hawezi kucheza action. Hawezi kucheza action. Mzee Chiro acheze drama. Acheze filamu ya vichekesho ndio itafaa. Mzee Chiro amezeeka. Ah, Action hapana. Inachekesha. Action. Ah, mzee Chilo hapana. Nimekataa mzee. Nimekataa. Nimekataa.
Pengo, wewe hujui kitu, sikiliza.
Director.
Eh? Action anaweza akacheza mtu yoyote bwana. Kikubwa tu mmepangilia vizuri. Eh?
Nimekataa. Ah, ah. Director. Wewe director, sio kuwa director unajua kila kitu. Kaa utasikiliza bwana. Ah, ah. Mzee Chilo hapana bwana.
Yule mzee Chilo anacheza action. Eh? Kwenye kuruka kifuti anaruka yule mzee.
Hata tu atafute watu wengine. Mfano kuna nani huyu? Jefas. Jefas hapo angekaa.
Stop it! Stop it! Nasema acha, kimya, kimya. Pengo. Pengo Mbobajo. Nasema kelele. Hivi nimeita kufanya ndo nitoa hichi. Nimeita kuanza kubishana bishana mambo ya kijinga jinga. Kimya. Acheni mambo yenu. Unasemaje? Pengo kimya. Ongea Mbobajo. Ongea Mbobajo.
Chairman, ngoja nikutoe hofu. Yaani ngoja nikutoe hofu. Kwa kuwa sisi tupo. Huyu huyu Pengo niongeza tu Pengo.
Director, sasa shida wewe director.
Eh.
Wewe unajua kila kitu. Sikiza, mimi ndo producer. Eh, sawa chairman, chairman.
Shadura. Mbobajo.
Sawa.
Yaani andika kile kinachostahili. Kama Sterling anahitajika kukimbia kama yule nani Usain Bolt akimbie. Kama itahitaji kupigana kama Bruce Lee au Donnie Yen apigane. Kama itahitajika si kuruka serikali aruke. Kama atahitajika kuruka mateke kama Van Damme kwenye Blood Sport ile vu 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 aruke.